Naam, ili kukabili visa ambavyo vimekithiri vya ajali barabarani, shirika la Msalaba Mwekundu kwa ushirikiano na taasisi mbalimbali wakiwemo madaktari wa uokoaji pamoja na maafisa wa polisi kaunti ya Bungoma wamefanya maonyesho kuhusu jinsi taasisi hiyo yafaa zishirikiane ili kuokoa maisha wakati wa mikasa kama vile ajali na moto. Mwanahabari wetu Claire Nyako anatuandalia taarifa hiyo.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la zimamoto kaunti ya Bungoma, Moses Musonye, amesifia onyesho hilo kwa kusema kuwa ni muhimu zaidi kwa sababu linatoa elimu kwa taasisi mbalimbali jinsi wanaweza saidiana wakati wa mikasa, akisisitiza kuwepo kwa ushirikiano baina ya taasisi mbalimbali zinazoshughulikia mikasa inapotokea.
Naweza sema tuna uwezo tukishirikiana, lakini tukiwa kila mmoja anaenda kivyake inakuwa ngumu kidogo. Tukileta vifaa vyetu pamoja, both the human resource pamoja na equipment, we can do a good job.
Kwa upande wake, Nyadzua Lwembe, kamanda wa trafiki kaunti ya Bungoma, ameonyesha umuhimu wa ushirikiano na taasisi tofauti ili kusaidia kudhibiti ajali na kuona kwamba majeruhi wanashughulikiwa haraka iwezekanavyo.
Na hata wakati tumepata ni accident yenye imefanyika, kuna moto imetokea, Red Cross kamina ya watu ya fire brigade washafika, wanazima moto. Red Cross wako pale wanatusaidia victims kuwachukua kutoka kwa scene. Sisi tuna condone scene na tunahakikisha safety ya watu wasigongwe na magari, wenye wameumia tayari wasiendelee kuumia zaidi. So imekuwa ni kitu yenye ni nzuri na tunaomba iendelee wakati yote yenye ni ajali imetokea, watu wawe na quick response, kwa sababu kila mahali kulikuwa na response yenye ilikuwa ya haraka sana. They are good. Sometimes controlling them inakuwa tena ni mbaya. Wanakuja maybe wewe una control, una nani, una concentrate na victim, unapata moja maybe mtu ameenda na pikipiki. So mara nyingi huwa tunawajaribu kuongelesha kwa sababu accident ni accident. So watu ukiwa wewe ni mwanaboda ama ni mtu tu mwingine, kama vile tulikuwa na boda mbili pale bado.
Vilevile, mshirikishi wa afya ya umma na usafi katika kaunti ya Bungoma, Nyongesa Alfred, ameongeza kuwa ushirikiano huo umekuwa wa manufaa sana, huku akipongeza usimamizi wa hospitali ya rufaa ya Bungoma pamoja na madaktari kwa wepesi wao wakati wa onyesho hilo.
Kwa mara nyingi wakati kunatokea jangwa ama ajali huwa wanahusika kwa pakubwa sana, na kama Wizara ya Afya ama kitengo cha afya, nimefurahi sana vile tumeweza ku coordinate pamoja na wenzangu kutoka fire, police na kadhalika. Na sisi kama health, jambo kama hilo huwa tunajaribu kuangalia ambulance, that is referral, kwamba ziko tayari, na kweli tumeona vile zilikuwa tayari, na hali kadhalika pia utayari ya madaktari kupokea wale ambao waathiriwa na kuweza kuwahudumia, na pia management kuweza tu kurespond, na tumeona kwamba
Nikiarifia runinga ya Magharibi, jina langu ni Claire Nyako.